Waliotoa, waliopunguza mifuko yao, kwa kweli tunasema Mungu atawaongezea. Na kwa sababu ya muda, kwa kweli kuna mambo mengi ambayo nilitaka kuyazungumza, lakini kwa sababu ya muda na naona watu wameanza kutawanyika, mimi kwa kweli kipekee nimefarijika sana na ninawashukuru sana watu waliotoka mbali. Kuna waliotoka Kenya, kuna waliotoka wapi, kuna wengine wametoka Simanjiro hawakuweza kufika, lakini ujumbe wao umefika. Kwa hiyo mimi nasema nawashukuru sana wote mliofika hapa na kuchangia, na kwa yule ambaye hakuweza kuchangia leo, lakini tunashukuru pia kwa sababu umejumuika nasi. Ore ramo ya Kiswahili na yararira bano anasheki wairau ajo ore iltung'anak pookin naaba lalo lootang'orokitia ena siai nteelo Enkai amayian amu ore lelo benia lenye oitong'oro elo Enkai aiputaki. Amu eeta naaji olomoni latejo esira tiatua Bibilia, ore ina aina naitau naibooyo emayiana kuliko ina aina nang'amu. Metaa ajo enake ore lelo benia linyi nepuoi aiput. Ili mi nasema nashukuru sana, naomba nimkaribishe baba mchungaji ili aweze kututamatishia. Nashukuru sana.
Karibu sana mchungaji Marohogel, mchungaji Langai pookin. Karibu baba mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Sina sababu ya kurudia tena shukurani kwa sababu Mheshimiwa Daktari Papalai amekwisha kutoa shukurani kwa niaba yetu sisi wote, lakini msini kushukuru sana kwa ajili ya kipaji kizuri na kuweza kushika shughuli yetu vizuri sana. Na mimi nimeweze kukubali kwa jinsi ambavyo umeweza kutupeleka vizuri. Basi sisi wengine wote Mungu atubariki kwa jinsi ambavyo tumeendelea kuwajibika na kila mtu akacheza katika nafasi yake vizuri na tukaweza kufikisha ili gurudumu mahali pake. Kwa hiyo tunawashukuru wote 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 na Bwana aweze kutubariki sasa. Basi ninaomba tuweze kuhitimisha kwa kuweza kumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru kwa sababu hapa tulipofika ni kwa sababu ya uwezo wako. Na tumeendelea kuona ukiendelea kutuongoza hatua kwa hatua na tumeweza kufanikisha kusudi lile ambalo tulihitaji liweze kufikia mahali pake. Endelea kumbariki kila mmoja ambaye ameweza kuweka mchango wake katika hali ya kushikamana sana ili tuweze kufikia makusudi. Naomba Mungu baraka zako uendelee kuzimimina katikati yetu sisi na mikono yetu endelee pia kupata mibaraka mingi kupokea na wala sio kupoteza. Na uendelee kutusaidia na kuzidisha hatua zetu kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Sasa na amani yako iendelee kutuhifadhi sisi wengine wote tunapoendelea kutawanyika kwenda tulikotoka majumbani. Waliokwisha kutawanyika pia tunawaweka mikononi mwako wote, uendelee kuongoza katika pendo lako la kipekee. E Mungu wetu na Baba yetu, uendelee kusaidia pia changizo hili liendelee kufanya kile kilichokusudiwa kwa utukufu wa jina lako. Tunajiachilia mikononi mwako tukirudisha shukurani nyingi na heshima na mamlaka ambazo zimetoka kwako wewe Mungu mweza, na ukatuendelea kutufanya sisi na kutupa nguvu. Kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Tukiwa tumetulia tupokee baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Turubare Embirisi Engai.
Asante baba mchungaji. Kwa hiyo naendelea kuwashukuru wakati wote watu wa mahesabu mnatuchelewesha kake enchake na bene matanapa iya amu madupa kwata. Kwanza kumok iltomia metaa maihaka baya nayieu. Kwa hiyo naendelee kuwashukuru kwa enyorrata metamayiana ntae Enkai eshumata ntabiki ilarin pookin igira aisiai Enkai. Supati Enkai naa kees intokitin enking'asia tiatua ntae metaa emishukoko siadi. Mchungaji, jambo pekee ambalo nitakuomba uendelee kusisitiza, hii kwaya ina idadi ya watu 86, sita pekee ndio wanaume, 80 ni akina mama. Hivi maana yake hamna wanaume wanaoimba kwaya hapa?
Kumtumikia Mungu haina mwanaume wala mwanamke. Zilizopatikana cash ni shilingi 7,114,900. Tupige makofi mengi mengi. Pesa cash iliyopatikana kwa pesa za Kenya ni shilingi 370. Sisi tunahesabu mpaka ututu kale ka mwisho. Ahadi ya pesa zote ni shilingi 3,340,000, ambayo karibu 1,200,000 au 300,000 anayo Papa Kinyi, 1,200,000 kama na 200,000 anayo daktari. Kwa hiyo hizi pesa tunaweza tukapata hata wiki ijayo yote. Kwa hiyo jumla ya pesa zote ni shilingi 370 kwa pesa za Kenya na shilingi 10,454,900 na mbuzi mbili. Hebu tupige makofi mengi kwa ajili ya kazi hii. Mchungaji, katika hili, kwa sababu mimi leo niko katika madhabahu yako, sio mbaya nikipewa fungu la 10. Asanteni, Mungu awabariki. Kama roho kingai kumok oleng esiai nashomo dukuya. Ngai oltung'ani pookin. Milioni 10 si haba, na ahidi nitarudi tena kwa ajili ya kazi hii. Asanteni sana, Mungu aendelee kuwabariki, na naomba tusimame wote tuongozwe tuelekee kule penye mambo fulani ya huku katika halmashauri. Maapik pooki toki enalo naing'ang'a loik. Asanteni sana, na naomba mzee utuongoze. Nimesema mbuzi mbili. Asante sana, naomba utuongoze tuelekee kule penye maakuli. Sisi wengine tunaoelekea Arusha, Mungu akaendelee kuwa kiongozi wetu. Nimemaliza, na Yesu Kristo akawe kiongozi wenu. Asante.